Nikose nipate, nikose nipate, ndio mgeni wetu wa siku ya leo jameni, eh? Tuko ndani ya majengo ya The Smooth Touch, wanaita Sades PK, tukiwa ndani ya show Daftari la Msanii. Leo ni kubaya, yani ni kumoto. Safiri nami tu moja kwa moja ili kwamba tukaweze kukupekulia tu tuweze kujua huyu msanii katika daftari lake nini kimo ndani, nini ameweza kuacha nje, kisha baadaye tuweze kufunganya vitu vyote kwa pamoja tuweze kuelewana. Ficha remote, angalia skrini yako, tuambatane nasi moja kwa moja tukiwa chini ya The Smooth Touch Online TV. Karibu karibu.
Asante.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Cate Kahani, lakini jina langu kamili ni Catherine Kawoki Mwasumbo.
Au majina ya wapi haya?
Pwani, hayo ni majina ya pwani tu.
Au majina ya pwani. Oh, karibu.
Yeah. Asante.
Sisi tunashukuru kwamba umeweza kutembelea siku ya leo.
Aha.
Labda tu tuingie katika show yetu tu tuweze kuweka mtazamaji vizuri pale, manake ako na hamu ya kutaka kujua huu Madam Cate ametuandalia nini leo.
Aha.
Kuna kibao ambacho kimevuma sana, eh? Kibao hiki kinaitwa Nikose Nipate. Naamini wewe ndio uliye kitengeneza, sio?
Yeah.
Hebu kwa ufupi tu tuambie kwa nini ukaamua kuimba Nikose Nipate?
Okay, niliimba Nikose Nipate kwa sababu sisi kama binadamu mara nyingi huwa tunaomba Mungu tukitarajia tujibu hapo kwa hapo, lakini tunajipata si hivyo. So mi nikasema haijalishi itachukua muda gani, lakini nitaendelea kumsubiri Mungu na hatimaye najua atajibu tu.
Kwa hivyo wewe hukutaka kujua muda. Wewe ulitaka tu bora wewe upate ukose, kibao kitoke, kisha baadaye mambo mengine yatokee baadaye. Hiyo vizuri. Yes. We, raha imejaa. Yeah? Hebu tuambie, ambia msanii pale. Muziki ulianza aje?
Okay, mi mambo ya muziki nikiwa mdogo nilikuwa ninapenda kuimba. Kuna wakati hata nakumbuka nilitunga wimbo nikiwa mdogo. Alafu sasa kitu around 2013 ndo nikajipata tu naandika tu nyimbo zangu, tune zinanikujia hivyo. Ndo sasa kurekodi nikaanza 2017.
Kwa hivyo ulianza muziki 2013.
Okay, yeah, nilianza hiyo kujua like naeza imba, naeza andika hivyo sasa.
Kulingana na vile ambavyo umenieleza, ina maana kwamba we bado unaweza kuwa ni mtunzi wa nyimbo na bado we mwenyewe ni mwimbaji. Na labda kuna mtazamaji anayekutazama ambaye anaweza kuwa ni mtunzi mzuri, lakini ikawa ile kutoa melody, ile melody ya wimbo ile kwake kuna shida. Je, kitu kama hicho unaweza fanya?
Kutoa kupata nyimbo melody.
Unajua mimi naweza andika hapa Bwana Mungu anakuja.
Okay.
Lakini ikawa yale maneno nimefaa kuweka kwa daftari.
Okay.
So ikawa ni wewe kama msanii ambaye umekomaa uweze kuingia pale ndani uweze kusaidia kuweza kuelewa ama kuweza kuweka melody. Wewe unaweza fanya kitu kama kile?
Naweza.
Maanake ni kipawa kile.
Yeah.
Hii safari yako ya muziki tangia mwaka wa 2013 mpaka leo imekuwa na changamoto ama mambo imekuwa shwari?
Okay, unaona nisema 2013 hiyo ni kugundua yani kile kipawa kiko ndani yangu, lakini kurekodi kwenda studio ni 2017.
Oh, hiyo 2013 ndo sasa ulikuwa kipawa kimemachua, hasa umeanza kujielewa wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Yeah. Unajua pale kuna mtazamaji pale anakuangalia anasema, la, ningekuwa kama Cate, niwe naweza kuchukua daftari niandike, iwe naweza imba ama niwe hata naweza funza mtu kuweza kuimba, basi ningekuwa mbele. Unajua nimekuwa nikiangalia na kusoma historia za wasanii wengi wale ambao wamebobea.
Ni kwamba unapoangalia mtu anakwambia yeye amekuwa na changamoto nyingi sana.
Okay.
In fact wako, sijui kama wewe unaangalia yale madaftari ukisoma na nini, lakini wako. Mtu labda amekuwa na changamoto za kifedha, ni mwimbaji mzuri, lakini sasa fedha inaleta matatizo. Unakuta mwingine ako na pesa, lakini sasa ile nafasi ya kuweza kuingia katika studio ili kwamba aweze kurekodi inakuwa challenge. Haya, unakuta mwingine naye hana kipawa lakini anatamani. Yeye hana kipawa, hana pesa, lakini anatamani afanye nini? Aweze kuingia katika studio ili kwamba aweze kurekodi. Unajua zile ni changamoto. Sasa sijui kama kwa hizo kuna moja ambayo ulikumbana nayo ambayo kidogo fika saa hii unaweza ambia yule mtazamaji anayekutazama kwamba hii changamoto ilinipata, lakini ilinipata kwa muda. Na kufika saa hii Mungu ameweza kunipigania, imeweza kuniondokea. Angalau niliingia studio nikarekodi, niko na vibao viwili, vitatu, vinne. Kuna challenge moja kama hiyo ambayo imeweza kupata?
Yeah, kwanza ile ukitaka kwenda studio, nilikuwa nikitamani kufika studio, lakini sikuwa najua nitaanza aje, nitaenda vipi. Kwa sababu pale studio, si ati unaenda bure, pale utahitaji fedha, hiyo ni changamoto.
Experience yako ya siku ya kwanza ulipoingia katika studio ili kwamba uweze kutoa kibao chako kiweze kufikia wengi kwa ujumla.
Mi nilipoingia pale nilifurahi sana, ya nilikuwa na msisimko wa furaha, nilishukuru Mungu at least, niliona amejibu maombi yangu, nieneze ujumbe, nieneze ujumbe kwa mataifa.
Kwa hivyo wewe hukustuka? Vile mimi niliingia hapo nikavishwa zile madude naambiwa wewe sijui nini nini. Tena maproducer nao ndo wao. Natupiwa maneno sijui nini. Ah, okay, haina neno. Haya yote yanafanyika kwa ajili ya kutengeneza msanii akuwe sawa. Wala watazamaji wako wakitaka kuona ama wakitaka kufuatilia, watakufuatilia wapi na wapi na wapi?
Okay. Mi utanipata YouTube, Cate Kahani, Facebook, Cate Kahani, Instagram, Kahani Cate.
Kila mahali Cate Kahani.
Eh, Cate Kahani.
Mtazamaji wangu, msanii huyu ambaye amegonga vichwa vya habari, ambaye ametingisa ulingo wa Taita, kwao huko Taita, huko milimani huko, anatambulika kama Cate Kahani. Ingia kwa YouTube, tafuta Cate Kahani, subscribe, bonyeza like, comment hapo chini, share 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 share, sukuma sukuma tu kwa hizo magroup za WhatsApp, magroup hizo za nyingine za Facebook na Messenger, kwa ma Instagram, support msanii. Hiyo ndio maana daftari la msanii. Daftari la msanii ni kwamba tuweze kumuelewa msanii ni mtu aliye namna gani, na tutaweza kumsaidia aje aweze kutoka katika ile kiwango alicho aweze kufika kiwango kingine. Meanwhile, tunaenda short break. Tutakaporudi tutaweza kuzidi na daftari la msanii tuweze kumuelewa msanii wetu. Je, katika maisha yake kufika sasa ameolewa ama tunaendelea kumtafuta tafuta? Usiondoke hapo.
Yeah. Oh, yeah. Ooh. Nitakushukuru Mungu, hata nikose nipate. Nitakushukuru Mungu, hata nikose nipate. Nikose nipate. Nikose nipate. Ulinijua tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Umeahidi mpango mzuri Baba na maisha yangu, hata nikalia leo, najua utanifariji, maana gongo lako na fimbo yako.
Alright. Anayejua aliyelala njaa ni Mungu pekee, na yeye ndiye anayempa mja wake. Karibu tena katika show zetu, Daftari la Msanii ndio show ambayo tunaisukuma tukiwa hapa hapa ndani ya majengo yetu.
Tumetembea tembea tukiwa na msanii wetu Kate, ametuficha ficha, lakini daftari hapa ni kunoma, tunapekua mpaka anatoboa. Ameshatoboa, lakini bado atazidi kutobolea mpaka mwisho wa kipindi. Safi. Cate Kahani. Hii kina Cate Kahani.
Yes.
Nafikiri umetuelezea tu vile ilikuja ukaiweka weka mpaka ikafikia hapo. Ningeomba utuambie tena hii wimbo Nikose Nipate ilikuwaje mpaka ukaona wacha niimbe tu hii wimbo kama dhabihu, maanake ile ni kama dhabihu.
Okay, Nikose Nipate, niseme tu kitu kilinigusa, nilikuwa naangalia maisha tu vile yako, nikajaribu kutofautisha mtu wa chini, mtu wa juu. Alafu kuna yale maombi ni kama hujajibiwa, ni kama sijui unakasirikia Mungu. Sasa hiyo ndo nikasema, yani haijalishi itachukua muda gani Mungu kujibu maombi haya. Bado nitaendelea kumshukuru Mungu.
Tashukuru.
Yeah.
Ukilala njaa,
Mshukuru.
ukishiba,
Tashukuru tu pia.
Hiyo chorus of course ni hiyo Nikose Nipate. Lakini lyrics zako umeanza na kusema huyu Mungu ni mwema. Ina maana kama Mungu ni mwema, kuna kitu ambacho aliweza kufanyia katika maisha. Ndiposa unataka yule mtazamaji aweze kuelewa kwa nini unasema Mungu ni mwema.
Mimi, yani kuna mwimbaji aliimba wimbo unasema "Count your blessings." Yani Uhesabu baraka zako.
Uhesabu baraka zako.
So mi zangu nikianza kuhesabu hazihesabiki.
Nyingi mno.
Yeah. Yani ni mambo mengi Mungu amenitendea, hata hiyo kufikia studio hadi mpaka nikarekodi. After recording nilikuwa nikiomba pia Mungu kama kuna time anisaidie pia nifanye video, sababu nafanya audio mtu yani wanaulizia video video video, sasa mpaka unasema Mungu sasa. Yeah.
Safi. Mtazamaji unasikia? Wakati wote Mungu ni mwema. Amehesabu baraka zake, ameshindwa kujaza daftari lake la baraka. Wewe pia hesabu zako, ukuwe na testimony. Unajua uimbaji wa gospel ni testimony. Sasa unakuwa barua iliyo nzuri. Unakuwa mtu ambaye watu wakikuangalia na watu wanaposikiliza nyimbo zako wanabarikiwa, wanapata uvuvio, yaani wanapata ule uamsho wa kuona kwamba hakika Mungu anatenda. Labda ungeeleza mtazamaji, maanake huu wimbo tunavyosikiza na tunavyoangalia na tunapochunguza chunguza sana, ni wimbo ambao yani umetisha, wimbo umeweza. Na naamini kwamba maproducer wote waliofanyia kazi walifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi. Umetuhesabia changamoto kadhaa, lakini mimi huwa kama presenter wenu napenda sana kuelewa vitu kiundani. Yaani kwa hiyo maisha yote, safari yote ya mziki, changamoto uliokuwa nayo ni kwa fedha peke yake? Msanii unayetutazama ukiwa na changamoto ya fedha yaani umekosa mapeni tu, alafu mtu amekuchukua amekupeleka studio, umeenda kurekodi, ushaomoka. We, huyo ametudanganya. Tuambie changamoto zile ambazo ulikuwa unakumbana nazo mbali na fedha.
Okay. Changamoto zingine ni kuwa unaona kama wasanii wakubwa wakubwa unatamani wafikie, lakini sasa kuwafikia inakuwa vigumu, unajua.
Kolabo.
Yeah.
Na ungetaka kufanya kolabo na nani kwanza?
Guardian Angel.
Guardian Angel. Guardian Angel. We. Kuna Kate hapa. Anakusaka, futia simu. Angetamani muweze kufanya kolabo.
Kambua.
Kambua, unatafutwa na Kate.
Kwa hivyo itakuwa vizuri kama tutaweza kutafutana, tutachukua namba yake hapo, pigie simu. Saidia msanii wetu huyu aweze kuinuka. Hilo ndio lengo letu kama Smooth Touch, kuweza kusaidia wasanii waweze kufikia yale malengo yao. So far, kuna collab yote umetoa mbali na hao ambao unatamani kufanya na wao?
Kolabo yenye nilitoa kitambo kidogo. Haya, nilitoa tu na beshte yangu mahali nilikuwa kabla nikuje huko.
Ile ya kujifunza mziki.
Ah, si ya kujifunza vile sana.
Safi.
Lakini ni song ilikuwa poa sana. Yeah.
Safi. Mtazamaji, hatuna budi kupeleka moja kwa moja hadi kwake tuweze kusikiza na tuweze kutazama ule mziki ambao tayari amekwisha utoa. Nikose Nipate ndio kibao ambacho msanii wetu anaenda kutuimbia live ndani ya studio zetu kwa mara ya kwanza. Endelea kutazama. DJ, fanya mambo yako.
Kate Kahani. Ooh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Ooh. Nitakushukuru Mungu, hata nikose nipate. Nitakushukuru Mungu, hata nikose nipate. Nikose nipate. Nikose nipate. Ulinijua tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Umeahidi mpango mzuri Baba na maisha yangu, hata nikalia leo najua utanifariji, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hata wanionge najua Mungu hutalala. Waulize uko wapi, najua Baba utatenda. Ngolo yapo kusiachoke kumbesera Mulungu wako we, anatunza na hifadhi mwamini. Nitakushukuru Mungu, hata nikose nipate. Nitakushukuru Mungu, hata nikose nipate. Nikose nipate. Nikose nipate. Mara chache nilizopata majaribu, moyo ukawa dhaifu, ila ukanipa nguvu na kila sababu.
We. Kimewaka. Kimewaka, kimewaka. Nadhani umetazama na umeona eh? Yeah. Huu wimbo ninavyouona ni kama uliutoa katika kitabu cha Daudi.
Kweli.
Psalms, eh?
Yeah, Daudi ndo huwa na yeah, maombi yake.
Mzuri huo. Mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia utamu wenyewe. Ukitaka zaidi, fuatilia akaunti yake ya YouTube. Kate Kahani. Enda hapo kwa YouTube. Subscribe tu. Hiyo ndio support kubwa ambayo anakuomba. Subscribe tu hapo. Bonyeza like, share, comment hapo chini. At least hata yeye aweze kuona kwamba amepata wafuasi ambao wanamshika mkono. Guardian Angel wagonjwa hapa. Kolabo tunaisubiri hiyo. Parting shot, labda ungeweza kushauri nini mtazamaji ambaye anakutazama na ambaye ni msanii ambaye hajabobea, msanii mchanga, msanii ambaye anatamani yani hata aweze kufika katika studio ili kwamba aweze kuangusha vibao na vibao? Maanake mimi ninachoamini hawa wasanii wachanga hawa ambao ni wachanga ambao wako chini hawa ndio wasanii ambao wako na nyimbo ambazo zinaweza wasaidia kufika mahali.
Ni kweli.
Lakini kuta katika changamoto tuseme kama hizo za kifedha na wazuia hawezi kufika studio kuweza kufanya 1 2 ili kwamba hata waweze kutokea. Sasa wasanii kama hao ambao wako na changamoto kama hizo, wewe ungewashauri vipi?
Okay, mi ningewaambia wasikate tamaa. Kukata tamaa ndo jambo baya sana. So wasikate tamaa, waendelee kuomba Mungu.
Wajaribu kujikaza kidogo, utafute ile kidogo kidogo, unaona? Ya, haba na haba hujaza kibaba. Hatimaye watafika tu, wataingia huko.
Oh.
Yeah.
Usikate tamaa. Hiyo ndilo jambo ambalo mgeni wetu wa siku anatushauri.
Yeah.
Umeweza kutuheshimu na ukaweza kutembelea studio zetu, ni kwamba shukrani ziweze kurudia zaidi, zimrudie Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mtazamaji wangu, kilicho na mwanzo hatuna budi kitakuwa na mwisho. Nashukuru kwa ule muda ambao umekuwa pamoja nasi ukaweza kutufuatilia, ukaweza kufuatilia hata msanii wetu, ukaweza kumsikiza, umeweza kumuona ni mrembo, lakini we hatukupi namba ng'o, kaa hapo, lakini fuatilia akaunti yake ili kwamba tuweze kumpa full total support. Tunampenda sana, ndiposa tuweza kumuita. Na we kama mtazamaji wetu, tunachokuomba nini? Ingia kwa account, tubonyeza tu subscribe. Hiyo ndio support ambayo tunataka tumpatie ili kwamba aweze kuinuka. Na ikiwa unaweza kufikia Guardian Angel na Kambua, nitumie hiyo namba hebu, tapigia mimi mwenyewe ni wa connect na nitakuletea hapa hapa ndani ya studio zetu ili kwamba muweze kumuona live. Asante kwa kuwa nami, tunazidi kukaribisha katika show zetu Daftari la Msanii kila siku ya Jumamosi na kila siku ya Jumapili. Tunazichapa live ndani ya majengo ya The Smooth Touch.